Barakallahu fikum. Katika nukta hii ya vipi sisi tutaishi na kutafuata njia ya as-salafu salih baada ya kuona uwajibu wa jambo. Njia ya kubwa ya kwanza itakayotufikisha salama kwenye jambo hili ni elimu. Elimu. Nyote mnafahamu na mtakubaliana na mimi kwamba kilio cha Waislamu wengi hivi leo ni kuchanganywa, kwamba sasa wamechanganyikiwa, kwa sababu maneno ya mashekhe yamekuwa ni mengi huko misikitini, huko kwenye mimbar, huko mtaani, huko kwenye mitandao. Leo anakuja shekhe huyu asema hili lafaa, anakuja shekhe yule anasema hili halifai, hilo hilo, yule asema halali, yule asema haram, yule asema shirk, mwingine asema tauhid, huyu asema bid'a, mwingine asema ni sunna. Basi watu wako katika fi amri marij, hawajui washike wapi, mpaka wakilalamika, bwana mashekhe msituchanganye, mashekhe mnatubabaisha. Wengine basi mashekhe kaeni mahali pamoja mzungumze, mnatubabaisha sisi wajinga, sisi tusiosoma. Hiki ni kilio kipo kwa Waislamu, kilio hiki kipo kwa Waislamu, na baadhi yenu mnacho kilio hiki, mwabebesha dhamana na lawama mashekhe. Mimi nataka kuambia hakuna mtaji bora wa mtu kama dini yake. Ikiwa dini yako iko salama, basi mtaji wako uko salama. Dini ni mtaji wako utakaokufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtaji wenye thamani kuliko huo mtaji wa pesa na kila aina ya mali utakayopewa. Haviwezi kuwa na maana yoyote, kwa sababu vyote hivyo huweza kuvifidia isipokuwa dini. Ukipata hasara katika dini, umepata hasara kubwa sana.